Hello my people, good morning. I greet you all my people. Kadala timu mpo? Weki weki. Nataka nikwambie, hey, hawa jamani wanakula. Ndio nimekuja kuwasalimia. Nimekuja kuwasalimia, niliamka saa 11 kuja kuangalizia moto kama uko bado upo, joto kama lipo. Lakini bahati nzuri moto nilikuta bado upo, kwa hiyo mimi nimeongezea ongezea tu kidogo, na kwa sababu madirisha yalikuwa wazi hapa, tunaona eh. Kwa hiyo ka upepo upepo kidogo kanakuwa kanasaidia kupuliza huo moto. He, sasa ni hivi, unapoweka madirisha haya tunaposema weka madirisha makubwa, huu mimi ni upande mmoja wa dirisha, upande wa pili ni ule kule. So nimeweka tinted glass hapo. Haya madirisha lazima uweke wavu, wavu ule mlaini ule kama wa sefa tunayochekechea unga. Wavu ule uweke ili kwamba usiku kama hivi sasa lazima uache upande mmoja wazi au uache dirisha wazi, lakini wazi tunaozungumzia uwazi ambao utakuwa na huu wavu ili paka hapa asiingie. Paka akiingia hapa anafanya mambo yake, lakini sio paka tu, kuna wadudu wengi usiku ambao wanaweza wakaathiri vifaranga vyako. So dirisha lilikuwa wazi, na likiwa wazi pale upepo unaingia, unaendelea kupuliza moto na moto unaendelea kukolea. So nimekuja hapa nimekuta kuna moto, mkaa mkubwa tu umebaki na joto bado lipo kiasi. Nilichofanya ni kutoa jivu, kupembua ule moto na kuongeza mkaa mwingine, na sasa hivi unaona. Na wamekula sana chakula nilichoweka jana, wanaendelea kula, wanaenjoy, wako vizuri. Mungu ni mwaminifu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo leo ni siku ya kwanza na wameamka wote salama salmini, hakuna kifo. Jamani, twende pamoja. Hapa tuko na Trima Farm, tuko na antibiotic ambayo inaitwa Amintotal. Hatuna kifo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Let's go. Haki ya kweli, huwa nafurahi sana kama nafanya kitu ninakipenda kutoka moyoni. Yaani no one forced me. Nafurahi sana, nakifanya vizuri kupita unavyofikiri. Yaani akili yangu yote iko hapa. Hata kama nikiwa nalala kule ndani, lakini akili yangu yote inakuwa hapa. Namshukuru Mungu sijaamka usiku. Nilisema saa 7 nitakuja kuangalia moto, wala sikuamka. Nililala kwa sababu najua mazingira niliyoandalia ni mazingira salama kabisa, hayana shida na wao watakuwa salama kabisa. As you can see, viko vizuri, vingine bado vinalala. Sasa ndo wanakumbuka na maji sasa. You understand? Sasa hapa tuna Sasso na broiler. Hawa broiler watashirikiana na Sasso, watapata chanjo za kwanza. Zile ya kwanza ni Newcastle siku ya 7. Kumbuka leo ndo siku ya kwanza. Unapopokea vifaranga wako wakilala kwako, wakilala nyumbani kwako wakaamka, ile siku wanayoamka ile ndio unahesabu siku ya kwanza, kwa sababu wewe ndio wamelala kwako 24 hours, wameamkia kwako. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya kwanza. Kwa hiyo kesho itakuwa siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano tutaacha kuwapa antibiotic. Siku ya sita tutawapa maji plain, maji yasiyo na chochote, hakuna vitamini, hakuna dawa. Siku ya saba tunawapa chanjo ya Newcastle ya kwanza. Usisahau hapa pana Sasso. Kwa hiyo wote watapata chanjo ya kwanza. Tutaenda siku ya 8 watakunywa maji plain. Siku ya 9 watakunywa vitamin, ya 10 vitamin, ya 11 vitamin, 12 vitamin, ya 13 watakunywa maji plain, ya 14 watapata gombolo. Tupogo. Mwalimu wa Kiswahili anaongea hapa. Tupogo. Aha. Twende sasa. Wakishapata ile gombolo tunawatenga. Broiler tunawapeleka site yao, Sasso tunawapeleka site yao. Wakati broiler tutakuwa tumemalizana kwenye habari za chanjo. Tutakuwa tumemalizana kwenye habari za chanjo na broiler. Mimi broiler siwapi chanjo 4. Hii kuku wanaenda kula watu very soon. Kwa hiyo mimi siwapi chanjo 4. Kwa hiyo tutakuwa tumemalizana na broiler, then tutaendelea na Sasso. Siku ya 15 watakunywa maji plain Sasso. Siku ya 16 Watakunywa vitamini na antibiotic. Siku ya 17 vitamini antibiotic, siku ya 18 vitamini antibiotic, ile ile Trima Farm. Siku ya 19 vitamini antibiotic, siku ya 20 plain water. Watakunywa maji matupu, maji ya asili haya. Alafu siku ya 21 watarudia Newcastle. Sasa hao tutaenda siku ya 22 watakunywa plain, ya 23 vitamin, ya 24 vitamin, ya 25 vitamin, ya 26 vitamin, ya 27 plain, ya 28 watapata gomboro ya pili, 29 plain, 30, sijui mwezi una siku ngapi huo unaofuata huwa tulionao, 31, tarehe 1, tarehe 2. Inamaanisha baada ya kumaliza chanjo zote nne, siku 3 siku 4 mbele watapata chanjo ya ndui. Utawachoma chanjo ya ndui pale kwenye bawa. Baada ya hapo utakuwa umemalizana na habari za chanjo kwa Sasso. Sasa kutoka pale ni mwendo wa chakula, vitamin, chakula, antibiotic, chakula. Wiki moja moja unapishanisha hivyo hivyo, wiki moja moja. Wiki unawapa antibiotic, wiki hii wapi? Lakini unawapa antibiotic ukichunguza kinyesi. Kama kina shida unawapa antibiotic hiyo hiyo. Kama hakina shida usiwape, wape tu vitamin na gluco. Uanze kuwapa sasa na DCP. Kwa sababu hapo atakuwa ameanza mwezi wa pili, uanze kuwapa na DCP. Kwa nini uanze kuwapa na DCP? Unaanza kuwajengea calcium mwilini. Unaanza kuwajengea calcium mwilini. Tunaelewana wandugu? Unaanza kuwajengea calcium mwilini. Tuko sawa ndugu? Tupo sawa wandugu? Wakati huo broiler wanafunga mwezi, tunaanza kuuza. Wakati huo huo tunaagiza wengine broiler. Naona wametulia, wamelala. Nafikiri kwa leo kipande hicho tu ndo nakuachia. Kirudie ukisikilize mara mbili mbili ili uweze kuona na kuelewa huo mrorongo wa chanjo. Please kirudie ukisikiliza mara mbili mbili ili uweze kuelewa huo mrorongo wa chanjo. Kumbuka saizi ni asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, leo ni siku ya kwanza. Nawapenda. Mungu awatunze, Mungu awabariki, Mungu awakumbuke na awape yale mnayoyatamani. Na wewe unayetaka kufuga, basi Mungu akufungulie mlango tu upate mtaji. Hata mimi nilisota fulani hivi, lakini saizi alhamdulillah. God bless you my people.